Akiwasilisha hoja binafsi bungeni, Mheshimiwa Mdee amesema ongezeko la idadi ya watu bila kuongezeka kwa ardhi linaathiri vizazi vijavyo, na kwa kuwa ugawaji wa ardhi kwa wageni haujali mahitaji ya ardhi kwa wananchi kwa siku za usoni, na kubainika uwekezaji wa ardhi unaofanywa na wageni haujasaidia wananchi kupata fursa za ajira na upatikanaji wa chakula kwa kiwango kilichoahidiwa na serikali na wawekezaji, ni vyema zoezi la ugawaji wa ardhi likasitishwa hadi hapo tathmini ya kina itakapofanyika.
Na kwa kuwa ugawaji huu wa ardhi kwa wawekezaji unakwenda sambamba na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na wananchi waliokuwa katika maeneo hayo kupigwa, kuvunjiwa nyumba zao na kufukuzwa bila kulipa fidia. Hivyo basi, naliomba bunge lako tukufu liazimie kwamba zoezi la ugawaji wa ardhi kwa wawekezaji wa nje na ndani lisitishwe hadi hapo tathmini ya kina itakapofanyika kubaini ni kiasi gani cha ardhi kipo mkononi mwa wawekezaji na wasio wawekezaji, na kwamba tathmini ya kina ifanyike kuweza kubaini raia wa kigeni na ndani waliojipatia ardhi kinyemela kupitia serikali za vijiji kinyume na matakwa ya sheria za ardhi namba 4 namba 5.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Uwekezaji na Uwezeshaji, Mheshimiwa Dr. Mary Nagu amesema hoja hiyo ikipitishwa itaathiri sera na sheria za Tanzania na kuonekana kwamba hazitabiliki.
Na mimi naamini hoja hii ya leo kama tukiipitisha itaidhihirisha Tanzania kwamba ni nchi ambayo haitabiriki, na ndiyo maana naunga hoja ya Mheshimiwa Waziri ya kusema kwamba tufanyie mabadiliko hii hoja ya Mheshimiwa Halima kwa kuhakikisha kwamba ardhi yetu haiendi mikono ya wawekezaji matapeli.
Mheshimiwa Spika, nikiri tu mimi kama mimi hapa nimekabidhiwa kazi na viongozi wa serikali, Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, mimi kazi yangu ni kusimamia ardhi. Hao watu ambao mnasema wamepewa ardhi, wamepewa na nani kama sio mimi? Manake niseme kisheria ardhi inagawiwa. Kama unataka hati, tuseme kwamba tunatoa hati, ukitoa tu hati za hati miliki za vijiji ambazo nazo zina uhuru wa kutoa ardhi isiyozidi eka 50.